Rafiki yangu mmoja alihamishwa, mkuu wa wilaya mmoja alihamishwa hapa Dar es Salaam miaka 10 karibu na 5 iliyopita, miaka 15 iliyopita, akapelekwa mkoa mmoja huko kusini. Sasa akaja ofisini hivyo hivyo. Ananiambia, mchungaji, unajua hapa alikuwa mkuu wa wilaya Ilala, nafikiri mimi nilikuwa mchungaji wa Kariakoo. Unajua mchungaji, nimeondolewa, naona ni vigisu, kuna fitina zimetembea. Akanieleza vitu vingi, nikamsikiliza. Manake fitina, nimeonewa, nimedhulumiwa, kuna watu ambao wamenifanya sijui kitu gani. Akanieleza mwanzo mpaka mwisho. Ni kijana mdogo, nikamwambia, bwana mdogo, hivi wewe ni wakuja kukaa hapa? Dar es Salaam imevunwa, imeisha. Kama Mungu amekuruhusu kwenda huko, naomba uende. Akaenda huko kusini. Alipofika akaniambia, nimeona pori tupu. Nikamwambia hilo pori ni hela za daima na uchumi wa muda mrefu. Nunua mashamba. Si una hela umetoka nazo hapa Ilala kwenye kodi kodi na ushuru ushuru na mshahara mshahara, peleka kanunue mashamba. Akaenda kanunua mashamba, akanunua mara moja ekari 1000. Nikamwambia ongeza. Nimpeleke wapi mapori yote mchungaji? Nikamwambia ongeza. Kama unakuta eka inauzwa shilingi, wakati ule eka ilikuwa inauzwa sio shilingi 50,000, 20,000 unapata eka. Nikamwambia ongeza. Akanunua kama ekari 5,000. Baada ya muda sio mrefu sana, serikali wamekuja kufanya survey na vitu vingine, wamegundua kule chini kuna makaa ya mawe. Kwa hiyo ninavyoongea hapa ni mtu anamiliki migodi ya makaa ya mawe yatakayochimbwa kwa vizazi vingi na kwa miaka mingi. Ameamaga na nchi hii, anakaa Marekani. Piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Kwa nini? Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Utabarikiwa uingiapo kwenye position na utabarikiwa utokapo pia kwenye position. Na ndio maana pia ukakuta baadhi ya wanasiasa na marais wengi na hasa wa Afrika hawataki kutoka kwenye power. Kwa nini? Hawaamini juu ya kubarikiwa katika kuingia, na hawaamini katika kubarikiwa wanaamini kubarikiwa katika kuingia kwenye cheo na kwenye power, lakini hawaamini juu ya kubarikiwa baada ya kutoka kwenye power. Kwa hiyo ni tatizo na ugonjwa wa Afrika. Na marais wengine, mojawapo nafikiri yuko East Africa, ameendelea kuwa mdogo mpaka amekuwa mdogo kuliko mdogo wake. Kila siku anasema hata padri alikosea kwenye cheti cha ubatizo. That is the problem we have. Kwa nini? Ni kiwango cha metathesophobia kilichoko ndani. Fear of change. Hofu ya mabadiliko. Hofu ya kubadilika. Hivi ni kwa nini mtu anakabidhiwa barua ya kustaafu anaanguka na kuzimia hapo hapo? Isipokuwa Mama Mari. Lakini kwa nini kadiri unavyofika kwenye kustaafu ndio kadiri unavyoendelea kuchanganyikiwa? Yaani kila kitu data zinaanza kuzima. Biblia imesema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, maisha ya mwanadamu ni miaka 120. Kustaafu na miaka 60 umefikia nusu ya maisha yako. Mama Mari, unielewe sawa sawa na Mama Kitutu. Ni nusu ya maisha mmefika. Na dunia inakurecognize kama mtu ambaye umequalify, huhitaji kusimamiwa, una uwezo wa kusimama na kuanzisha vitu na watu wengine wakaajiriwa kwenye mikono yako. Ndio maana unaweza ukakuta watu ambao wana kiwango kidogo cha hiyo phobia ya mabadiliko wanaweza kuongoza nchi mpaka leo, na ni wazee, watu wazima. Ni watu wazima, lakini ni watu wazima miaka 80, 82 huko Marekani, rais wa Marekani, lakini anaendesha taifa kubwa hivyo na anaenda hajambo, ni mzima. Kwa nini? Kiwango kidogo cha hofu ya mabadiliko, fear of change. Sasa ukikuta mstaafu anayekaribia kustaafu ni tatizo kubwa, anapata stress mpaka anagenerate magonjwa ya kumuua, figo, pressure, sukari, kizunguzungu. Kwa nini anakaribia kustaafu? Lakini kuna watu ambao kabisa wanatumia njia zozote zile wanaweza kutumia ili wasiondoke ama kwenye power ama wasistaafu. Yaani kwa njia yoyote ile, kwa sababu ya hofu ya mabadiliko. Usifikiri ni ugonjwa kidogo, huu ni ugonjwa mkubwa sana sana.
Na ipo kila mahali na kila njia. Sasa Biblia inasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Mmiliki wa KFC alibarikiwa kwa sehemu alipoingia kazini, akafanya kazi mpaka anastaafu, anafikia karibu umri wa miaka 60 70, ndiye anakuja kupata baraka ya kutoka. You will be blessed when you come in na unavyotoka. Na hapa duniani kuna kukam, yani hata uende airport kuna in and out. Na sisi tuwe in out tuwe out, tuna blessings zetu. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh. Yani uniweke ndani au unitoe nje. I'm blessed in the name of Jesus. Wako wapi watu wa baraka za kuingia na kutoka hapa, wanaosema nitabarikiwa niingiapo na nitabarikiwa nitokapo? Halafu inua mikono yako mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Huyo mmiliki wa KFC alikuja kuwa bilionea baada ya kutoka kwenye ajira. Kwa nini? Baraka za kuingia na baraka za kutoka. It is really, mbegu isipokufa haihuiki, lakini ikifa huzaa mazao mengi.